Kwa siku ya tatu mfululizo, makali ya msumeno wa serikali yanaendelea kukata shule zinazosemekana kuwa duni. Na sasa sio shule za msingi pekee bali pia za sekondari zimelengwa. Shule ya sekondari ya Kiganjo huko Nyeri ikipigwa kufuli. Wanafunzi 48 wa kidato cha 4 wamehamishiwa shule ya sekondari ya Nyaribo ambapo watafanyia mitihani yao ya KCSE. Hapa Nairobi, shule ya Siloam Academy mtaani Kibra imefungwa. Wanafunzi wa shule hiyo ambayo pia ilikuwa ya malazi na ambayo ilikuwa na wanafunzi wa msingi na sekondari wamehamishiwa shule za Lang'ata Road na ile ya Joshua Lum. Na sasa waziri wa elimu Profesa George Magoha anasema wanafunzi wote wa darasa la 8 kutoka shule ya Precious Talent watafanyia mitihani yao katika shule ya Ngong Forest. Kulingana na Magoha, serikali itagharamia sare za shule mbali na kuwalipia wanafunzi hao nauli hadi watakapomaliza mitihani yao ya KCPE.
The government is not forcing any child. In fact, the most important group that we were very, very focused on are the class 8 taking the exam. That class 8 taking the exam, we are focused on it because the center was registered as a center, and we shall transfer that center to Ngong Forest Primary School. And therefore, it was important for us to have that class as one.
Na huku ikiwa imebakia chini ya mwezi mmoja kabla ya mitihani ya kitaifa kung'oa nanga, Magoha anahoji kwamba serikali iko ange kuhakikisha kwamba mitihani hiyo inafanyika inavyostahili. Makori Ongechi, runinga ya Citizen, Nairobi.